بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وإذن الله جل وعلا tutaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an na tarjama yake katika surati Tauba, tukiwa leo tumefika kwenye aya ya 75. Hakadha tutaanza kwenye aya ya 73 nyuma. Yaqulu Allahu ta'ala, tutarudi aya mbili nyuma kama kawaida. Ya ayuha nabii, ewe nabii, jahid al-kuffara wal munafiqin waghlub alayhim, pigana jihadi na makafiri na wanafiki na wape maneno makali juu yao. Waghlub alayhim, au sema maneno makali juu yao. Waghlub alayhim, nasema maneno makali juu yao, usizungumze na wao kwa huruma, wape maneno makali ili wakome, wasiendelee na udanganyifu wao. Waghlud alaihim, yani ushdud bilqawli walfi'li ala alkufari walmunafiqin. Wa ma'wahum jahannam, na makazi yao ni jahannam. Wa bi'sa almasir, na marejeo mabaya ni huo moto wa jahannam. Marejeo mabaya kabisa ni moto wa jahannam. Yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa jina la Allah kuwa hawakusema. Walaqad qalu kalimata al-kufri, kwamba hawakusema nini? Kwamba hawakusema maneno ya kashfa dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad qalu kalimata al-kufri, ninaapa hakika walisema maneno ya ukafiri. Wakafaru baada islamihim, na walikufuru baada ya kusilimu kwao. Waislamu wakakufuru kwa sababu ile maneno waliyosema. Wahamu bima lam yanalu, na waliazimia kufanya lile ambalo hawakulipata. Wahamu bima lam yanalu, na waliazimia kufanya lile ambalo hawakulipata. Tulisema waliazimia kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wanaporudi vitani kutoka katika vita vya Tabuk. Kuna mpango waliupanga wa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mpango huo haukufanikiwa, ulifeli. Wama naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli, na hawakuwachukia waumini ila ni kwa sababu kwamba wao, kwa sababu illa annahum, isipokuwa kwamba wao, wama naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi, na hawakuwachukia waumini ila ni kwamba wao amewatosheleza Allah na mtume wake, isipokuwa amewatosheleza wao Allah na mtume wake min fadlihi, katika fadhila zake. Allah amewapa cha kuwatosha, wakatosheka nacho, wakaridhika na hali waliopewa au na vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ndilo linalowapa chuki wao. Ma abu wa ma ankaru illa ma huwa jadirun haqqa bil madhi washukri wathana, wa huwa ighna'u Allah lahum min fadlihi bisababi rasulihi wa barakati risalatihi alayhi salatu wassalam baada an kanu fuqara. Hawakuchukia wala hawakutia aibu isipokuwa kwa jambo ambalo hakika hasa ilikuwa ni jambo la kushukuriwa, jambo la kuhimidiwa, jambo la kusifiwa, Nalo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewatosheleza wao kwa fadhila zake kwa sababu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na baraka ya risala ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawatosheleza baada ya kuwa wao walikuwa ni mafakiri, lakini Allah akawakunjulia. Fa yatubu yaku khairan lahum, kama wakitubia itakuwa ndiyo kheri kwao. Wa in yatawallaw, na kama wakigeuka, yu'adhibhumullahu adhaban alima, Allah atawaadhibu wao kwa adhabu kali, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir, na hawatapata wao katika ardhi rafiki wala mtetezi. Endapo Allah ataamua kuwaadhibu wao, hakuna wa kuwatetea wala hawatapata rafiki wa kuwanusuru dhidi ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, hapo tuanzia leo. Wa minhum, na kuna miongoni mwao wanafiki, man ahada Allah, aliyemwahidi Allah akasema, la in atana min fadlihi, akitupa sisi Allah katika fadhila zake, la in atana min fadli, akitupa sisi Allah katika fadhila zake, lanasaddaqan, tutatoa sadaka. Sisi tukipewa, tukipata mali sisi tutajitolea kweli kweli katika jambo la dini. Wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa katika watu wema. Wa minhum, na kuna miongoni mwao wanafiki, man ahada Allah, aliyemwahidi Allah akasema, la in atana min fadlihi, kama akitupa sisi katika fadhila zake, kama akitupa sisi Allah katika fadhila zake, lanasaddaqan, tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa katika watu wema. Wakati walipokuwa mafakiri hawana kitu, wakawa wanakula viapo kwamba wakipewa, wakipata utajiri watatoa na watakuwa watu wema kwa sababu ya mali waliopewa. Lakini anasema Allah, falamma atahum min fadlihi bakhilu bih, basi wakati Allah alipowapa katika fadhila zake wao wakazifanyia ubakhili. Falamma atahum min fadlihi, basi Allah alipowapa wao katika fadhila zake, bakhilu bihi, walizifanyia ubakhili. Alipowapa mali wakaanza ubakhili, wakawa hawataki kutoa tena kama vile walivyoahidi. Watawallau, na wakageuka, wakawa sio wale tena, wamekuwa mahodari, wamekuwa mabingwa, wajua sana, kwa sababu Allah amewaonjesha, amewapa katika fadhila na amewapa mali. Watawallau wa hum mu'ridun, na wakageuka na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza. Utaniambia nini bwana, mimi nina mali, nina hiki na hiki na hiki, kwani nimepata bure bure mali hii? Mbona ukupewa wewe? Si Mungu alijua kwamba mimi bwana nina uwezo bwana, nina akili, mimi nihangaike bwana, nyinyi mmekaa tu wewe hivi. Hawasema wale ambao hawana. Sasa hii ndio hali ya watu wengi. Sifa hii Allah anawaelezea wanafiki walipokuwa huko nyuma na tabia zao tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zao zilikuwa hivyo. Lakini hii ndio hali ya watu wengi. Mtu kama hajapewa, hakuna mwenye heshima na adabu kama yeye, hakuna mnyenyekevu na mrahimu kama yeye, hakuna anayejali watu kama yeye. Ha? Kwa hiyo tabia hii ni tabia za watu, baadhi ya watu wengi. Kama hana, hakuna mtu mzuri kama yeye. Asikiza watu, atakachoambiwa hewallah, hakuna shida, tuko pamoja, na ahadi nyingi atazitoa. Nikipata hiki nitafanya hivi, nitawasaidia hawa.
Na mara nyingine akiwalaumu wale ambao wamepewa na hawatoi msaada kwa watu. Bwana wewe unapata hivi na hivi, mbona usaidii ndugu zako bwana? Umesahau kwenu, jamaa zako wapata tabu, eh? Mbona uwaangalii? Alaumu hapo kwa sababu yeye hana. Atawalaumu watu wote duniani hawana akili, watu wote duniani wana roho mbaya, lakini ngoja apate yeye bwana, atawasaidia watu kweli kweli, hakuna mtu atapata tabu mbele yangu mimi. Haya, subirini apate. Kama mtamuona mpeni au apewe, alafu muone atakapokuwa. Ndiyo ile tabia yake halisi sasa itakapokuja sasa. Kumbe huyu fedhuli, kumbe huyu jeuri, kumbe huyu ni mwenye kibri, kumbe huyu ni bakhili, kumbe huyu ni mchoyo, kumbe huyu ana roho mbaya. Ni pale alikuwa hajapata tu, eh? Lakini ngoja apate sasa. Hizi ndio tabia za watu wengi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala watu wengi anawanyima wapati. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kwa nini hawapi watu wote? Kwani si angekunjua tu hazina yake, yule akapata, yule akapata, yule akapata, watu wote wakawa ni matajiri. Anasema Allah, laiti Allah angeikunjua riziki kwa waja wake, wangefanya jeuri, wakafanya dhulma katika ardhi. Utamwambia nini bwana wakati ana pesa? Watu wote wanazo, utaniambia nini? Mtu atamwambia babako, wewe una pesa, mimi ninazo. Utaniambia nini mimi? Anaweza kumwambia babake kwa sababu ana nini? Ana mali. Kwa hiyo kuna watu wanahangaika, wahangaika kweli kweli, lakini hawatapata. Allah wapi atapata ile hela ya kula tu, riziki yake tu. Ahangaika hivyo hivyo mpaka afe hivyo hivyo maskini, ndio salama yake. Lakini pengine akipata huyo atakanyaga watu juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo Allah pengine amekujua wewe kwamba wewe ukipewa wewe utakufuru wewe. Wewe ukipewa wewe ndio hutaswali tena wewe. Kama ukipewa wewe utakuwa kadha, utakuwa hivi. Kwa salama, ili watu wasalimike na wewe pia usalimike, basi upewi. Endelea baki hivyo hivyo, omba tu. Msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hukupewa riziki yako ikikunjuliwa, isiwe ni sababu ya kulalamika. Pengine Allah amejua kwako kheri yako kwenye umaskini wako, ndio wajali watu, waheshimu watu kwa sababu ule umaskini wako. Wajua kuna ndugu, kuna jamaa. Lakini leo ungekuwa tajiri wewe, usingemjua mtu yote, pengine ingekuwa hivyo. Ungekuja katika ile tabia yako halisi sasa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika mwanadamu huwa anavuka mpaka akafanya kibri kwa vile anavyojiona kuwa amejitosheleza. Hii ndio tabia halisi ya mwanadamu alivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe Allah akikunjulia riziki na akakupa utulivu katika nafsi yako, bado umetulizana, uko katika ibada, wawaangalie jamaa zako, una heshima na watu, basi ijue ni kheri kwako. Lakini asilimia kubwa wanaokunjuliwa katika riziki wanaonyesha kibri kwa watu. Ndio hawa wanafiki sasa waliapa kwamba la in atana min fadlihi, kama akitupa sisi katika fadhila zake, wa minhum man ahada Allah, na kuna miongoni mwao waliomwahidi Allah katika hao wanafiki, la in atana min fadlihi, akitupa sisi Allah katika fadhila zake, lanasaddaqan, tutatoa sadaka, wallahi tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na wallahi tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadlihi, wakati Allah alipowapa katika fadhila zake, bakhilu bihi, walifanya ubakhili, watawallaw wa hum mu'ridun, na wakageuka na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza. Wewe si ulisema utajenga msikiti wewe, mbona ujenge? Ah, mambo mengi sasa hivi bwana, tuna mambo chungu nzima sasa hivi, biashara hazijakaa vizuri. Ah, basi ulikuwa huna, sasa unazo pesa, zimejaa benki na biashara zaenda, si ndio utekeleze sasa? Wasubiri upate zipi tena? Ndio hizi zikitoka hizi hazirudi tena, tekeleza. Lakini wanageuka na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah akawaadhibu wao kwa kuwatia unafiki katika nyoyo zao. Fa'aqabahum nifaqan, Allah akawaadhibu wao kwa kuwatia unafiki fi qulubihim, katika nyoyo zao.
Ila yaumi yalqawnahu, mpaka siku watakayokutana naye. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah akawaadhibu wao kwa kuwatia unafiki katika nyoyo zao. Ila yaumi yalqawnahu, mpaka siku watakapokutana na yeye. Bima akhlafu Allah, kwa sababu ya kumkhalifu Allah, ma waaduhu, kwa yale waliomwahidi. Allah atawaadhibu kwa kuwatia unafiki, ule unafiki utapigwa kufuli katika nyoyo zao, wataendelea kuwa wanafiki hivyo hivyo mpaka kufa kwao. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kukhalifu kwao na kwenda kinyume na zile ahadi walizomwahidi Allah. Bima akhlafu Allah, kwa sababu ya vile walivyomkhalifu Allah, ma waaduhu, kwa yale waliomwahidi, wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya vile walivyokuwa wanasema uongo. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya vile walivyokuwa wanasema uongo. Si ulisema ukipata kazi wewe utawasaidia ndugu zako, mbona huwasaidii? Mbona mwanifatafata bwana mimi? Si ulishasema, ulisema mwenyewe wewe. Uongo. Wanasema uongo. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo haya mawili, kwanza kumkhalifu Allah, pili kwa sababu ya kusema uongo, Allah akawatia unafiki ukabaki kwao katika nafsi zao mpaka wakafa nao hivyo hivyo na mali wakaziacha. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, kwani hawajui kwamba Allah anazijua siri zao na minong'ono yao. Minong'ono yale mazungumzo ya siri wanaponong'onezana kule. Kwani Allah hawajui kwamba wao kile wanachokisema hivyo wanaponong'ona wafikiri hawasikiki na Allah. Alam ya'lam almunafiquna alladhina yubtinuna alkufr wa yudhhiruna alislam anna Allah ya'lamu ma yukhfunahu min alkufri wan-nifaq wa ya'lam ma yatanajawna bihi fima bainahum min at-ta'n fi al-islam wal-muslimin wa sayujazihim ala a'malihim. Kwani hivyo wanafiki hawajui kwamba Allah anayajua yale wanayoficha katika ukafiri na wanayodhihirisha katika Uislamu, wajifanya wao Waislamu lakini waficha ukafiri kwenye nafsi zao, na kwamba Allah anayajua yanayoficha. Hivyo wao hawajui kuwa Allah anayajua hayo na yale wanayonong'ona wanayozungumza kwa siri katika kuutukana Uislamu. Wakikaa pembeni, Uislamu ikaa Uislamu, Uislamu, dini, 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 pembeni huko jambo la dini yeye ulisema vibaya, utakikaa dini, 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 hiyo dini nani basi na hiyo? Kwani dini nini bwana? Na yale wanayosema na kuwa kashifu nao Waislamu, jitia Waislamu kweli kweli, kila kitu kimbele mbele. Uislamu gani basi? Allah anayajua yale ya siri. Akikutana kwenye dhahiri atakuchekea, bwana mashallah, furaha kweli kweli. Akikaa pembeni ana lolote yule, ana lolote yule. Hizi ndio tabia za wanafiki. Umeelewa? Sasa Allah anawauliza, kwani hivi mnajua, muona kwamba Allah hajui hii tabia mlionayo ya kufanya mambo kama hayo na winongono yenu ya kichini chini katika kuitukana dini na kuwatukana Waislamu wenzenu, ambao nyinyi mlidai kwamba na nyinyi ni Waislamu, kumbe ni wanafiki. Hivi muona kwamba Allah hajui hichi mnachokifanya? Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum, hivi hawajui kwamba Allah anazijua siri zao, wanajuahum, na minongono yao, wa anna Allah allamul ghuyub, na kwamba Allah ni mjuzi wa ghaibu, yani mambo yasiyoonekana. Wa anna Allah allamul ghuyub, na kwamba Allah ni mjuzi wa yasiyoonekana, na kwamba la yakhfa alayhi shay'un, hakuna kinachojificha kwake yeye kitu chochote, mambo yote Allah anayajua, wao hawajui hilo. Alladhina, wale ambao yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, alladhina, wale wanafiki ambao yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin, huwatia aibu, wanawabeza, pia unaweza kusema hivyo yalmizuna, wanawabeza almutawwi'ina, wenye kujitolea, min almu'minina, miongoni mwa waumini, fi sadaqati, katika sadaka. Kuna watu wana tabia hizo, watu wakitoa, mtu kajitolea jambo lake, ria tu, kutaka kuonyesha watu, kuonyesha jifanya mkarimu, jifanya atoa, ajifanya ana pesa.
Si wako hao? Walikuwepo na wapo mpaka leo na wataendelea. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wale ambao wanawabeza wenye kujitolea miongoni mwa waumini katika sadaka. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wanawabeza wale wasiopata cha kutoa ila juhudi yao. Yani kuna watu wengine hawana cha kutoa. Jamani, tuna mchango hapa wa kujenga msikiti mfano, tuna mchango wa kujenga madrasa, tunatakiwa milioni 10, tunataka tofali 3000 mathalan, sementi mifuko 100, tunataka hiki. Sasa watoa wale wenye uwezo kitoa, bwana mimi nitatoa mifuko 50. Ria hiyo, ria hiyo, katoa kingi, sio nondo, mimi zote nitabeba mimi. Angalia ria huyo. Mimi nitatoa matofali sio 1000. Ona anafanya ria, jionyesha jifanya ana pesa. Jamani, na mimi nitatoa tofali moja. Haya ndio nini sasa? Watu wataka matofali 3000 wasema moja. Haya ndio nini sasa? Mtu akitoa kingi watu wabeza kwamba ana ria huyo. Yule anasema nitatoa kidogo, watu ndio wamsema. Watu wataka mapesa kikweli kweli, wewe watoa shilingi 1000 hapa ya nini? Yani hii ndio hali ya wanafiki. Sasa ukiangalia mujitama uliotuzunguka, watu wake wengi wana tabia hizi za kinafiki. Afana Allahu wa iyyakum. Ni malezi mabaya ya kinafiki. Mtu kazi yake yeye kila saa, kila jambo lazima litie mdomo, kila jambo. Kuna watu wana tabia hizo, eh? Kila atakaloliona kwenye macho yake atalitia neno, na kila atakalolisikia lazima atalitia neno, hata aache kucomment pale, la kheri la shari, yeye atasema kila kitu yajua. Watu waenda kuswali, waongo hao. Sasa enda swali, wanga tu wale waswali, wale motoni wale wataki kuswali. Sasa wewe utakaje? Hebu tuambie, tuandikie ile ratiba yako yote na yale mambo unayotaka wewe, watakaje katika ulimwengu, watu waishi vipi? Maana wakienda hivi wewe hutaki, wakienda hivi pia hutaki, lazima utie neno. Sasa kuna watu wana tabia, wanagubu, wanafiki wanagubu. Mnaelewa? Unajua gubu? Sasa wanafiki wana tabia ya gubu, neno neno neno. Na hii pia ni tabia kuna watu wako nazo majumbani mwao. Kwenye kula gubu, kwenye kila kitu gubu, lazima atie gubu tu. Hakuna siku kwa chakula kizuri akakisifia. Gubu tu. Chakula gani bwana? Hivi bwana. Leo kimepikwa kizuri. Hata tena neno jingine la kuudhi tu, ili mradi tu audhi. Allahu almusta'an. Sasa tutasoma aya zaelezea watu wa inafusia, mkaona kwamba hawa walikuwa huko Maka, hata huko Pongwe hapo walikuwa enzi hizo, labda wakati wa Firauna, mpaka wakati wa sasa watu hao wapo. Tabia zao ndio hizi, hawabadiliki. Allah awaongoze, lakini kuna watu wana tabia mbaya. Sasa hawa walipatikana wakati wa vita vya Tabuk. Mtume swalla sallama akashajiisha watu watoe. Msafara ni mrefu, watu ni wengi na watu hawana cha kutoa. Pesa zinazotakiwa na maandalizi ni makubwa. Papatikane wanyama wengi, farasi, ngamia, vyakula, silaha. Watu wanakwenda mbali zaidi ya kilomita 800 huko Tabuk, na watu wengi hawana uwezo, wakati wa jua kali. Wakaja watu wakajitolea pale, kina Abdurrahman bin Auf, kina Uthman, wakatoa mali nyingi nyingi sana ambazo ilikuwa kwa msingi ndio jeshi limeandaliwa. Sasa Uthman ndio aliliandaa lile jeshi, watu wakasema, kina Abu Aqil na wengineo, kina Abu Khaythama. Yule siku moja Mtume صلى الله عليه wasallam, Ka'b bin Malik alipokuwa kule, anaelezea tukio lake la kutegea kwenda kwenye vita vya Tabuk. Siku moja Mtume صلى الله عليه wasallam akishafika Tabuk, amekaa mara kwa mbali kwenye jangwa, anaona mtu anakuja kavaa nguo nyeupe, anakuja na farasi wake mbio huko, vumbi tu. Mtume صلى الله عليه wasallam akasema, wewe unaokuja kuwa Abu Khaythama, kun Aba Khaythama. Mara ghafla alifika pale, kweli ni Abu Khaythama. Ka'b bin Malik akasema, huyu ni katika watu waliobezwa na wanafiki. Huyu ni katika watu waliobezwa na wanafiki kwa sababu alitoa nusu kibaba cha tende ndio alichokuwa nacho. Si watu wataka mamilioni, watakiwa mafarasi, mangamia, watakiwa silaha, mchango uletwe pale watu waende vitani. Yeye akaja na kikopo cha tende, na mimi changu hiki hapa. Wanafiki wakamsema kweli kweli.
Kwa katika waliosemwa alikuwa ni huyu pia Abu Khaythama, na mpaka leo tabia hii ipo ya kuwasema na kuwasusuwaza na kuwatia aibu watu kwa sababu ya uchache ya umaskini wao, kidogo chao wanachokitoa, sio kwa sababu ya ubakhili. Maana kuna mtu mwingine utasema vile vidole vyake vina macho, ana kibunda cha pesa kuna ndani ya mfuko, atapekenyua kwenye 10,000 atatoa 1000, na mimi mchango wangu huu hapa. Si wako watu wa namna hiyo jamani, hapa sisi tunataka kadha, pesa anazo, ana kibunda cha pesa kwenye mfuko, tena anavaa suruali mbili bwana ile ya ndani ndio yenye pesa ile, atapekenyua kule ndani, atatoa 1000 ile ile hii hapa. Sasa sio mtu wa aina hiyo kwamba labda anazo hataki kutoa, yeye hana, ndicho alichokuwa nacho. Kwa katika mimi na 2000, ngoja nitoe hii 1000, hii nyingine nitakwenda kula na wanangu. Watu pia wamsema, sasa 1000 hiyo vipi sasa? Si ndio uwezo wake? Akitoa kingi, watu wanatoa kingi, bwana ajiona kwamba ana pesa na hivi. Sasa Allah anasema pia alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wale ambao huwabeza wale wenye kujitolea miongoni mwa waumini katika sadaka. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na huwabeza wale wasiopata cha kutoa ila juhudi zao. Fayaskharuna minhum, wanawakejeli wao. Fayaskharuna minhum, wanawakejeli wao. Sakhira Allahu minhum, na Allah naye atawalipa kejeli zao. Sakhira Allahu minhum, naye Allah atawalipa kejeli zao, watalipwa kwa zile kejeli wanazozifanya. Walahum adhabun alim, na watapata wao adhabu kali. Pia utasema watapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Alimun ay mu'limun, walahum adhabun alimun, na watapata wao adhabu kali. Istaghfir lahum, waombe msamaha, au la tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha, vyovyote utakapokuwa ukiwaombea au usiwaombee, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabia walionao watu hao, ukiwaombea msamaha sawa, usipowaombea msamaha sawa. In tastaghfir lahum 70 marra, hata kama utawaombea wao msamaha mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah hatawasamehe wao. Ni mamoja umewaombea msamaha au hukuwaombea msamaha, hilo halitasaidia, Allah hatawasamehe wao. Sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin. Katika suratu Almunafiqun anasema Allah, ni mamoja juu yao, umewaombea wao, umewaombea msamaha au kuwaombea msamaha, katu Allah hatawasamehe wao, kwa sababu Allah hawaongozi watu mafasik. Unaona tabia mbaya hiyo, madhara yake. Hata kama atakayeomba msamaha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutasamehewa mpaka ubadilike ni tabia yako hiyo, kwa sababu ya nifaq. Dhalik biannahum kafaru billahi wa rasulihi, hayo ni kwa sababu wao walimkufuru Allah na mtume wake. Dhalika, hayo, biannahum, ni kwa sababu kwamba wao kafaru billahi wa rasulihi, wamemkufuru Allah na mtume wake, walimkufuru Allah na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu mafasik. Kwa hiyo jaza hiyo walioipata na malipo hayo waliyopata hawakuonewa, ni kwa sababu ya ule ukafiri wao uliojaa na unafiki wao uliojaa katika vifua vyao. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, aya 81. Fariha almukhallafun, walifurahi wenye kutegea, wenye kubaki nyuma, wale waliotegea wasiende vitani. Fariha almukhallafun, walifurahi wenye kutegea kwenda vitani. Bimaq'adihim khilafa rasulillah, kwa kubaki nyuma. Bimaq'adihim, kwa kubaki kwao nyuma, kwa kukaa kwao nyuma. Khilafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fariha almukhallafun, wamefurahi wenye kutegea.
Au wenye kuachwa pia, wenye kuachwa nyuma wale tutasema wenye kutegea. Bimaq'adihim khilafa rasulillahi fariha alladhina tarakahum Allah ولم يوفقهم للجهاد بقعودهم بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى تبوك مخالفة منهم لأمره بالنهوض للجهاد. Walifurahi wale ambao Allah amewaacha wao, almukhallafuna, wenye kuachwa nyuma, ism maf'ul, lakini anakusudia wenye kutegea. Kwa tumefasiri kwa maana, na tukitafsiri wenye kuachwa nyuma tutakuwa tutafsiri kwa lafzi lilivyokuja na maana ndio hiyo hiyo, sawa. Basi itabidi tutafsiri kama lafzi lilivyokuja. Fariha almukhallafun, wamefurahi wenye kuachwa nyuma wasiende vitani. Fariha almukhallafun, khallafa yukhallifu yukhallafu, mukhallafun, mwenye kuachwa nyuma, mwenye kucheleweshwa. Fariha almukhallafun, walifurahi wenye kuachwa nyuma wasiende vitani, bimaq'adihim, kwa kukaa kwao, khilafa rasulillahi, baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaenda zake vitani Tabuk, wao wamebaki, wakawa una raha kwamba wakwenda vitani. Wakarihu an yujahidu biamwalihim, na wakachukia kupigana jihadi kwa mali zao. Wakarihu an yujahidu biamwalihim, na wakachukia kupigana jihadi kwa mali zao. Wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillahi, katika kuitetea dini ya Allah. Jambo hilo likawa wao haliwafurahishi, wanalichukia. Waqalu, na wakawa wanasema kuambia wenzao, wanashajishana, wanapita wakifanya kampeni, wakiwaambia watu wengine, la tamfiru fil har, msitoke katika joto. Nyinyi hamuoni jua hili, jua lote hili, mtafuta maradhi bure, safari ndefu, mtakufa, msiende huko. La tamfiru fil har, msitoke katika joto, kwa maana msiende katika kipindi hiki cha joto. Qul, waambie, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ni mkali zaidi kwa joto. Naru jahannam, moto wa jahannam, ashaddu harra, ni mkali zaidi kwa joto, joto lake ni kubwa zaidi. Lau kanu yafqahun, lau kama wangejua, laiti wangejua kwamba jahannam joto lake ni kali zaidi, wasingesema wanayosema. Sawa? Jahannam ikipumua ndio ile kiangazi tunachokipata sisi, mvuke wake ile joto kweli kweli, lakini inapumua pale, min faihi jahannam, katika kupumua kwa jahannam kule. Sasa zile nchi zenye joto ndio wanajua jahannam yapumuaje, sawa? Kwa sababu moto wa jahannam huwezi kufananisha na moto wa umeme huu wa kawaida, ni kitu kingine kabisa. Moto huu wa kilimwengu ni kijisehemu tu, lakini hebu shika umeme uone, hebu kajaribu uone nguvu yake na tabu yake. Sasa moto wa jahannam ni ashaddu harra law kanu yafqahun. Falyadhaku qalila, basi na wacheke kidogo. Falyadhaku qalila, basi na wacheke kidogo. Si wanafurahi wao, wafurahi tu wacheke. Falyadhaku qalila, basi na wacheke kidogo. Waliyabku kathira, na watalia sana, watalia sana. Kama imekuja kama amri hivi, lakini kwa maana gani? Amri ya nini hiyo? Falyadhaku qalilan waliyabku kathira, ikhbarun amma yaulu ilayhi haluhum fi dunya wal akhirah, fasayadhakuna qalilan, basi watacheka kidogo tu. Kwa itakuwa ikiwa tafsiri hiyo itakuwa ni tafsiri talab kwa maana ya khabar, an insha kwa maana ya khabar. Watalia, watacheka kidogo na watalia sana. Ikhbarun amma yaulu ilayhi haluhum fi dunya wal akhirah fasayadhakuna qalilan wa yabkuna kathira. Illa annahu akhrajahu ala sighati al-amri للدلالة على أنه حتم واجب لا يكون غيره، وعلى تحتم وقوع المخبر به، فإن أمر Amiri almuta'i mimma la yakadu yatakhallafu anhu alma'mur. Sawa. Kwa hiyo hapa falyadhaku qalilan waliyabku kathira ni kutolea habari lile ambalo litakuwa ndio mwisho wa hali yao, itarejea hali yao kwenye hilo duniani na akhira. Kwa maana watacheka kidogo hapa duniani, lakini watalia sana huko akhira. Lakini ameleta neno hili kwa sigha na tamko la amri, lidalalati ala annahu hatmun wajibun, kwa ajili ya kufahamisha kwamba hilo ni jambo la lazima la wajibu, la yakunu ghairu, haitakuwa vingine ya hivyo. Sawa, ndio maana akasema kwa hiyo faliyadhaku qalila, watacheka kidogo hapa duniani, waliyabku kathira, na watalia sana. Pia za kutafsiri namna hiyo nitafaa. Jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale walioyachuma. Jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale walioyachuma, ndio malipo yao hayo kwa yale walioyachuma. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, basi kama akikurudisha wewe Allah kwenye kundi miongoni mwao, yani mkitoka Tabuki ukarudi kwao sasa. Fa in raja'aka Allahu, akikurudisha wewe Allah kutoka Tabuki, ila ta'ifatin minhum, kwenye kundi miongoni mwao, fastadhanuka lilkhuruj, kisha wakakuomba ruhusa ya kutoka na wewe. Fastadhanuka lilkhuruj, kisha wakakuomba ruhusa ya kutoka na wewe. Faquli, waambie, lan takhruju ma'iya abada, katu hamtatoka pamoja na mimi milele. Faqul, waambie, lan takhruju ma'iya abada, katu hamtatoka pamoja na mimi milele. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, na wala hamtapigana adui mkiwa pamoja na mimi. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, na wala hamtapigana adui mkiwa pamoja na mimi. Kwa nini? Innakum, sawa, taalili, innakum raditum bilqu'udi awwala marra, hakika nyinyi mliridhia kukaa nyuma kwa mara ya kwanza. Innakum, hakika nyinyi, raditum bilqu'udi, mliridhia kukaa nyuma awwala marra, kwa mara ya kwanza. Faquudu ma'al qa'idin, basi endeleeni kukaa pamoja na wenye kubaki nyuma. Faquudu ma'al khalifin, basi endeleeni kukaa pamoja na wenye kubaki nyuma. Faquudu ma'al khalifin, basi endeleeni kukaa pamoja na wenye kubaki nyuma. Yani ambiwa Mtume swalla sallam, si wewe umekwenda vitani mbali huko, umewaambia watu watoke ndio vitani, kuna watu wamekataa, wakafanya kampeni pia kuwashajisha wengine wabaki wasiende vitani, wakakuacha wewe na baadhi ya masahaba mkenda mbali huko vitani. Mkirudi kuna watu watajifanya vimbelembele, watakuja labda umetaka kwenda kwenye umra Makka, kwenda kufanya ibada, au watoka mahali fulani, watakuomba na sisi ya Rasulullah tutaka twende na sisi pia, sawa, ili kujipendekeza pendekeza kwamba safari ile tulishindwa, tulikuwa tuna udhuru, lakini sasa hii basi tuomba na sisi twende mara moja. Aambiwa Mtume swalla sallam kwamba wewe kama Allah atakurudisha kwenye hili kundi miongoni mwao, kisha wakakutaka idhini wewe, kutaka ruhusa ya kutoka, waambie hivi, lan takhruju ma'iya abada, katu hamtatoka pamoja na mimi milele, sitaki kutoka na nyinyi. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, na katu hamtapigana na adui pamoja na mimi, sitaki mimi. Kwa nini? Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, hakika nyinyi mliridhia kukaa nyuma, hakika nyinyi mliridhia kukaa nyuma kwa mara ya kwanza. Faquudu ma'al khalifin, endeleeni kukaa, amri ya istimrari. Faquudu ma'al khalifin, endeleeni kukaa pamoja na wenye kubaki nyuma, hivyo hivyo bakini, bakini na waovu wenzenu. Nyinyi si wagonjwa, nyinyi si madhaifu, nyinyi si hamna hiki na kile, basi endeleeni kukaa na wenye kubaki nyuma, min almarda wadhuafai wannisai wasibyan, bakini na wagonjwa humo, wagonjwa wenzenu na madhaifu na wanawake na watoto wadogo, bakini, msiende vitani. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, Na wala usimswalie yoyote miongoni mwao akifa abadan. Akitokea miongoni mwao amekufa yoyote, usisimame kumswalia. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usisimame wala usimswalie yoyote miongoni mwao akifa abadan. Wala taqum ala qabrihi, wala usisimame kwenye kaburi lake kumuombea. Si Waislamu baada ya kuzika umuombea maiti, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, ha? Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bilqawli thabit. Basi wewe hata kumwombea usimwombee. Wala taqum ala qabri, wala usisimame juu ya kwenye kaburi lake kumuombea. Yani la taqum ya Muhammad ala qabri ahad min haula'i almunafiqin litawalli dafnihi walistighfari waddu'a lahu, usisimame kumzika wala kumwombea msamaha na kumwombea dua. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, hakika wao wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wa hum fasiqun, na wamekufa na hali ya kuwa wao ni mafasik, yani watu waovu. Wamatu wa hum fasiqun, na wamekufa na hali ya kuwa wao ni waovu. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, anakatazwa tena Mtume swalla salam na Allah, ishatangulia katazo hili, narudiwa tena. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, wala zisikufurahishe wewe mali zao na watoto wao, kwa sababu wana mali nyingi basi ukawachekea chekea, au wana watoto na familia kubwa basi ukataka nguvu kutoka kwao ukajipendekeza. La, wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, wala zisikufurahishe wewe mali zao na watoto wao. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya, hakika si vingine anataka Allah kuwaadhibu wao kwa vitu hivyo duniani. Innama, hakika hapana vingine, yuridu Allahu, anataka Allah an yu'adhibahum biha, kuwaadhibu wao kwa vitu hivyo, fi dunya, duniani, watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na ili zitoke roho zao na hali ya kuwa wao ni makafiri. Waendelee na mambo yao, watakwenda hivyo hivyo mpaka wafe na hali ya kuwa wao ni makafiri. Na suala la mtu kufa si Muislamu kafa kafir ni jambo kubwa baya kabisa, kwa sababu huyo anakwenda motoni milele, hatatoka, kwa maandiko na maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salama ni mtu arudi katika dini ya sawasawa, mtu akiteleza arudi katika njia ya sawasawa, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.